Assalamu alaikum. Leo ninafanya mandi dijaj, yani mendi ya kuku. Hapa nina kuku zangu kama hivi, nimezikata nusu, na kuku zangu mimi huwa natumia kuosha na chumvi. Naziosha, nikishaziosha tayari huwa naziloweka robo saa na chumvi, alafu kisha nazirudia tena kuosha. Kuosha hivyo ni kwa sababu zitoke shombo, yani zisiwe zina shombo shombo. Inakuwa hivi. Hapa nina mchanganyiko wa kitunguu saumu, tangawizi, korienda ambaye ni giligilani ya mbegu ile nimetwanga kwa pamoja, mdarasini, iriki, karafuu, pilipili manga, warakagar. Warakagar ni huu, ni hii. Umeona hii. Halafu nikatia na kamuni, nikatia na ndimu, ndio nikachanganya nikapata mchanganyiko kama huu, nikatia na zeti zaituni ambao ni olive oil. Hivyo. Kwa hiyo hizi nitaenda kupaka hapa. Halafu na hapa nina kitunguu ambacho nimekatakata kama hivi, nina pilipili boga, nina nyanya. Hivi nitaenda kwenye kutia kwenye sufuria la maji ambayo nitapikia hii. Na viungo hivi pia. Hapa nina iliki, nina giligilani ya mbegu, nina mdarasini, nina kamun, nina warakagar, nina ndimu kavu. Hapa ndio natia hivi viungo vyangu. Hii ni sufuria langu la mandi, nitatia hivi. Halafu nitatia na hivi viungo hivi, nitatia ndani. Kisha nitafunika na mfuniko wangu huu. Na usipokuwa hivi, usipokuwa na huu mfuniko, waweza kutia kuku hapa zikachemka vizuri katika haya maji, kisha baadaye utazitoa. Ukizitoa ndio utaziweka oven. Umeona? Lakini mimi ninayo hii, kwa hiyo nitaweka hivi. Bismillah. Halafu kisha nitaanza kupaka mchanganyiko wangu katika kuku, halafu nitaziweka hapa kuku. Kwa hiyo nitachukua hivi, nitazipakaza vizuri kila sehemu iingie. Kama hivi. Kisha mwisho namalizia hii. Kama hivi. Kisha nafunika na mfuniko wangu hivi. Kwa hiyo baada ya dakika 45 nitakuja kuziangalia zimeiva, basi nitatoa, kisha nitaendelea kupika wali. Vipenzi, hapa ni baada ya kutoa kuku, baada ya kuiva humu, baada ya kuitoa humu. Kwa hiyo nimebandika sufuria langu kama hapa, nitaweka vitunguu. Hapa nitaweka vitunguu. Kisha hapa kwenye kuku ni na mchanganyiko wangu huu hapa. Nimeweka kijiko kimoja na nusu robo mtindi, halafu nikaweka rangi kidogo, nikaweka thum, nikaweka mafuta ya zeti zaituni na ndimu na kidogo binzari hapa. Kwa hiyo nitapaka kwenye kuku zangu, kisha nitaweka oven. Halafu ukija hapa nitakanga hivi vitunguu, kisha nitaweka binzari na nitaweka wali.
Baadaye hapa nitaweka viungo hivi. Nimeweka tu majani haya warkaghad na kamon, halafu thum na binzari hizi ambazo zimechanganywa. Nimeweka kiasi kwa sababu humu nimeweka viungo. Okay wapendwa, hapa baada ya kukanga vitunguu na viungo vyangu nimetia mchele. Nimetia mchele kama hivi, halafu kisha nitachota maji yangu hapa, nitaweka hapa. Hii ni supu ambayo nimetumia kuwekea kupikia kuku. Hivi viungo sitakuwa na haja navyo, bali nitachukua supu tu peke yake. Baada ya kufika kama hivyo, nitaweka ndimu, na ndimu yangu hii hapa, nitaweka hivi, kisha nimeweka na chumvi hivyo, kwa nitafunikia ili ukaukie vizuri. Wapenzi, hapa ni wali wangu baada ya kumalizika kukaukia. Kwa hiyo na kuku zangu kuweka kwenye oven, nitarudisha kuku jikoni. Hapa nitazirudisha kama hivi. Kama hivyo, na hapa nina mkaa wangu nitaweka hapa katikati, kisha nitaweka Nitaweka mafuta kiasi hivyo, kama hivyo, alafu kisha nitafunika. Haya vipenzi, hapa ni baada ya kutoa kuku tayari. Kwa hiyo nitapakua wali wangu hivi. Bismillah. يكفي صح؟ ها؟ Kama hivi. Halafu kisha hapa nina zabibu nilizozikaanga, nitaweka hivi. Halafu na vitunguu nilivyokaanga nitaweka tena hivi. Na hapa nina almond ambayo Kiarabu wanaita luz. Aiwa. Luz, luz. Hivi. Alafu hapa nina kaju. Kaju ni korosho. Nitatia tena kama hivi. Kama hivyo. Halafu hapa nina sosi yangu hii. Bismillah. Hii ni dakus ambayo nimeweka nyanya, nimeweka pilipili, nimeweka chumvi, nikaweka na nini? Na thum, halafu nikaweka na bakdonis kidogo na kizbara kidogo, halafu nikaweka na nana, nikasaga kwenye blender. Kwa hiyo huu ndio mchanganyiko wake. Kwa hiyo huu unaliwa na hii.